DS in the Morning. Morning, karibu sana DS in the Morning. Mimi naitwa Vance tu na niko hapa ready kukusogezea zile updates zote ambazo zimefanya vizuri siku ya leo. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram account ya Dozen Selection. Good news ni kwamba wale watu wote ambao mnapenda sana movies za Terminator ama mnampenda Arnold Schwarzenegger, this morning niko na update kuhusiana na Arnold Schwarzenegger, lakini pia kuhusiana na Terminator 6. Sasa nataka nikupitishe hapo kwenye hiyo story kupitia hapa DS in the Morning. Mwongozaji na mwandishi wa filamu James Cameron amethibitisha kwamba kutakuwa kuna ujio wa Terminator 6. Umeona eh? Sasa Cameron amezungumza jana wakati akifanya mkutano na waandishi wa habari na kusema filamu hiyo imepewa jina la Terminator 6 ambayo litafahamika pia kama Dark Fate, na utashuhudia Arnold Schwarzenegger akiwa kwenye muonekano hatari zaidi, tena tofauti na ulivyomzoea kwenye Terminator zote zilizopita. Mchongo mwingine tena kupitia hapa DS in the Morning, nataka nikusogezee mchongo kwamba Ariana Grande amezidi ku make headline in and out of Tanzania. Kule Marekani, Ariana Grande ni moja kati ya wasanii ambao wanashika nafasi za juu kabisa kwenye chati mbalimbali. Lakini nataka nikwambie albamu yake ya Ariana Grande mwaka huu 2019 imezidi kufanya fresh. Albamu yake ambayo inafahamika kama Thank You Next imeongoza kwenye chati za Billboard 200 wiki hii na imeuza nakala 36,000 kule Marekani. Albamu hiyo imeweza kuvunja rekodi ya mauzo makubwa zaidi ndani ya wiki moja kwa msanii wa pop wa kike, lakini pia ni albamu yake ya nne kushika namba moja kwenye chati za Billboard 200. Kuna mchongo ambao ulikuwa unaendelea sana kupitia mitandao ya kijamii kule pande za Marekani kuhusiana na watu watatu. Kuna mtu anaitwa Soulja Boy ambaye all the time amekuwa na make headlines, ana make headlines, au sio, anakuwa kwenye top of stories kwenye blogs pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini kuna mtu anaitwa Blac Chyna ambaye amehusishwa kwamba sasa hivi inawezekana na mahusiano na Soulja Boy na mtu mzima Tyga. Jana kwenye Get to Know nilikusanua kwamba kuna collab ambayo inaweza kutokea kati ya Tyga pamoja na mtu mzima Soulja Boy. Lakini shangwe zilipigwa sana pale studio baada tu ya Soulja Boy kuambiwa kama anamuogopa Tyga au anaweza kufanya naye collaboration. So story behind ni kwamba yale mahusiano fake kati ya watu wawili, yani Blac Chyna pamoja na Soulja Boy, yanawezekana akawa amepikwa kabisa na So Real, hii ikiwa imetengenezwa kama kumboost Tyga tena, au sio? Sasa Blac Chyna na Soulja Boy wanawezekana walitengeneza drama hiyo ili kutengeneza attention ya collabo kati ya Tyga pamoja na Soulja Boy. Kuna washikaji wengi wanaomfuatilia sana T.I. Mbali na kutoa diss track kwenda kwa Floyd Mayweather wiki iliyopita, lakini T.I. bado anazidi ku make headline, na sasa hivi story hii imekuja kwenye sad way kwamba T.I. amepata tatizo kwenye familia yake. Kuna washikaji wengi sana wanaomfuatilia T.I. kwenye series ambayo inaruka kwenye TV inaitwa Family Hustle. Sasa ile Family Hustle haitakuwepo tena na imestopishwa kidogo kwa muda baada ya dadake T.I. kupata ajali mbaya sana ya gari, na ni moja kati ya washiriki wa Family Hustle mwaka 2018 kuja mwaka 2019. Dadake T.I. ambaye anafahamika kama Precious Harris alipata ajali mbaya sana na sasa hivi yuko hospitali. Kwa hiyo wale washikaji ambao wanafuatilia sana T.I. pamoja na Tiny na Family Hustle, hakutakuwa tena na vipisi vingine vya mwendelezo wa TV series hiyo kutokana tu na dadake T.I. kupata matatizo. So hii ni moja kati ya mchongo ambao nimekusogezea kupitia hapa DSN Morning. Tuko hapa DSN Morning na updates nyingine ambayo nataka nikusogezee ni kuhusiana na list ya Billboard Hot 100, nyimbo tano bora ambazo zinafanya vizuri sana wiki hii. Kuanzia Jumapili zimewekwa tena kwenye ubao wa Billboard, na nataka nikusogezee kwamba bana, nani ambaye anatisha tena sahihi, au sio? Ngoma nafasi ya 5, Travis Scott, Sicko Mode, moja kati ya ngoma ambayo imesikilizwa zaidi na kubakia kwenye chati kwa wiki kadhaa mfululizo. Kuna ngoma ya Post Malone pamoja na Swae Lee, ngoma inaitwa Sunflower, ni moja kati ya track kubwa ambayo bado inasikilizwa sana duniani na inazidi kupewa mileage pamoja na fans. Ngoma nafasi ya 3 inaitwa Without You, anaitwa Halsey, moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo inafanya vizuri sasa hivi duniani. Lakini ngoma ya pili ni Marshmello pamoja na Bastille, ngoma inaitwa Happier, moja kati ya track kubwa ambayo imekaa kwenye nafasi ya pili kwenye chati za Billboard Hot 100. Anaitwa Ariana Grande, ngoma yake inaitwa Seven Rings, imekaa kwa wiki 3 mfululizo kwenye chati za Billboard na ndio ngoma ambayo inatukamilishia chati zetu leo za Billboard 100, moja kati ya ngoma kubwa sana kutokea. Mbali na kukosa michongo mbalimbali kama vile mchongo wa tuzo za Grammy, lakini still bado anakimbiza kinoma noma.
Yes in the Morning.